Yes, wanafamilia wa Bongo Touch bana, watu wanasema kinachoendelea kwa sasa ni kwamba mrembo Kajala ni mjamzito, kwa story ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Harmonize pia ameweza kuonyesha hilo swala kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuwataarifu watu kwamba kijacho kinafurahisha, labda kweli Kajala ni mjamzito. Lakini pia hiki kivideo ambacho nimekuwekea hapa kinaonyesha tumbo. Hili tumbo ni la Kajala kwa mujibu wa maelezo ya Harmonize. Lakini sasa acha nikupe hii story kwa sababu ni story imekuwa kubwa sana kuhusiana na ujauzito ambao unasemekana kwamba yuko nao Kajala. Lakini mmoja kati ya watu ambaye huwa naye ni mbea mbea, anafuatilia fuatilia mambo ya mitandaoni, amesema kwamba Kajala katoa ujauzito. Hiko ndo ambacho amekisema kwamba Kajala katoa ujauzito, yani katoa mimba, kaitoa mimba ya Harmonize, na sababu ambazo zimesababisha Kajala aitoe hiyo mimba ni pesa, kwamba Harmonize anaenda kufirisika. Umenielewa bana? Sasa baada ya mbea huyo kuzungumza hayo maneno, DC Mwijaku pia naye ameweza kugusia hilo swala, akasema kwamba pia kwamba Kajala hawezi kuendelea na Harmonize kwa sababu Harmonize hana pesa na vitu kama hivyo. Akawa naye amezungumza hayo mambo ambayo kiukweli yamewagusa mashabiki wengi sana kupitia mtandao mbalimbali ya kijamii, na wengi wakatamani kufahamu kipi ni kipi na ukweli ni upi. Hasa acha nikupe hii story. Kwa sasa Harmonize na Kajala wamekuwa kwenye rumors ya kuachana. Kama unakumbuka, hivi karibuni tumeziona hizo taarifa za kwamba Harmonize pamoja na Kajala wameachana, na kila mmoja akawa anaamini kwamba huenda ikawa kweli. Lakini kuna moja kati ya video clip ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Harmonize akiwa na Kajala, na Harmonize anamuuliza Kajala kwamba unataka tuachane lini, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakisema kwamba mimi na wewe tumeachana. So ni drama ambazo zimekuwa zikiendelea, drama after drama. Na kitu ambacho kinaonekana ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao hawapendi kuona kile ambacho Harmonize Makonde anakifanya na Kajala, kwa sababu kila siku amekuwa akizusha mapya. Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambaye amekuwa akizungumza hayo mara kwa mara, na alisisitiza kabisa akasema kwamba Harmonize na Kajala wameachana. Yeye alisema hivyo, lakini Harmonize ameweza kuambia mashabiki zake kwamba yeye na Kajala bado wako pamoja. Hasa turudi kwenye hili swala la ujauzito. Unajua kwa sasa Harmonize na Kajala wana muda mrefu sana, na kama unaitizama hiyo picha kwenye screen hapo, hiyo ni picha ambayo kipindi ambacho Harmonize alikuwa ameenda kusherehekea birthday ya meneja wake mkubwa kabisa Jembe ni Jembe, ya mtoto wake. Sasa Kajala pia naye kumbe alikuwepo, lakini picha tu hazikusambaa kwenye mitandao ya kijamii. So unaweza kugundua kabisa kwamba sasa hivi Harmonize pamoja na Kajala wanaendesha mahusiano yao by professional. Yani sio kila mmoja aone mnafanya nini, mko wapi na vitu kama hivyo. So Kajala kinachosemekana anaumwa, na kitu ambacho kilitokea baada ya Kajala kuonekana yuko hospitalini ndicho akasema kwamba Kajala kaenda kutoa ujauzito. Lakini kwa Harmonize ameendelea kusisitiza na kusema kwamba kijacho kinafurahisha, yani ni kama Kajala bado ni mjamzito na watu wanasubiri tumbo liendelee kukua. Hayo ni maelezo ya Harmonize. Lakini pia kinachoonekana kwa sasa ni kwamba watu wanatamani kuona hii kapo ikivunjika. Sasa sijui kwa mashabiki nyinyi, mashabiki kindakindaki ambao mnakubali penzi hili la Harmonize pamoja na Kajala, nyinyi mnasemaje eh? Wadau niambieni hapo kupitia sehemu ya comment. Nyinyi mnasemaje? Wanafamilia wetu wa Bongo Touch, tu discuss hili swala. Mnaona ni sahihi kwa hawa ambao wamekuwa wakisambaza rumors za Harmonize pamoja na Kajala kuachana, kwa sababu zimekuwa zikiwafanya mashabiki wengi sana wakituma huku DM, bana vipi, mbona hatuelewi Harmonize na Kajala wameachana au vipi, mbona hatuoni wakiwa pamoja kama zamani wakiwa mazoezi. Harmonize kaamua kuwakata mdomo na ameonekana yupo mazoezini na Kajala na vitu kama hivyo. Lakini kwenye hili suala la mimba kidogo mimi linanipa mashaka, kwa sababu ukifuatilia kwa ukaribu kabisa unaona kabisa ni wazi Harmonize na Kajala kama kuna kitu fulani hivyo anakitengeneza. Lakini tuyaache hayo, tusubiri muda mwafaka ambapo unajua mimba haijifichi. Unajua kuna vitu unaweza ukaficha kama kuachana kwa Harmonize na Kajala unaweza kuficha, lakini ujauzito kuuficha ni ngumu sana. Kwa hiyo kwa Harmonize na Kajala kuwataarifu mashabiki kwamba huenda Kajala akawa ni mjamzito, basi tunaweza tukasema kwamba moja kati ya kitu ambacho tunasubiri kwa hamu sisi kama mashabiki, tunasubiri kuliona hilo tumbo ambalo Kajala ametuonyesha kupitia Instagram yake.
Haya ndo mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini nikwambie tu kwamba nikufahamishe kwa sasa DC Mwijaku kwa sababu amekuwa hamzungumzii tena Harmonize na amekuwa ni mtu ambaye
Kazi kutokana na mila na desturi zetu zinavyotusema, wewe ukachukia kuambia ukweli. Harmonize mimi nilimgroom, nilimtoa matopeni baada ya kutupwa na Mwambino, nikamtoa matopeni nikamleta, nikamwambia Harmonize kaa hapa, nikamcholea njia. Mimi ndio mtu wa kwanza kuandikia work plan. Mimi ndio mtu wa kwanza kumwandikia work plan, utatoka hivi, kwa sababu alivyotoka kule uchafuni akawa anafanya collab sana, nikamsema ilikuwa hapa nilifanya press, acha kuzurura kufanya press nyingi. Nikamtoa matopeni topeni, nikampa work plan, wakaidakia wale kina jembe ni jembe kina wakaidakia, akaipeleka ikawa nzuri, akawa ameenda vizuri. Zambi ukifanya lazima ikutafune. Zambi ukitenda, alipokosea sehemu moja tu, kutembea na ule mtoto. Kutembea na ule mtoto aliharibu kila kitu. Aliharibu tu kula kuku na mayai yake, pale ndio alipoharibu. Na hii laana katika wasanii wanaoandika Tanzania, hakuna msanii yani ukimtoa Alikiba anayefuata ni Harmonize. Anajua sana kuandika mashairi yake. Tatizo lake moja, laana. Na mimi kila siku nimwambia, nenda tafuta msikitini, swali la mbili, mstakafiru Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu alotembea kuku na mayai yake akabaki salama hata siku moja. Kaumu Lutu Mungu aliinua akaishusha hivi. Kaumu Lutu ile Mungu aliinua hivi akaishusha. Kwa sababu gani? Walikuwa wanafanya vitu ambavyo sio mila zetu. We huwezi kutembea na mtoto na mama wote unawatumia misingo mtambalike, unawatumia tu wanaangalia ili leo refu leo limepauka, leo lina upele. Huwezi kufanya hivyo ukafanikiwa. Ni laana. Lakini ni msanii ambaye anajua kama unaamua kuwekeza, wekeza pale kwa Harmonize. Yaani kama utamchukua utampeleka msikitini, atapiga goti, atafanya toba ya kweli, akamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, utakuwa umepata msanii ambaye anaweza kuandika. Ila bila kufanya toba kwa Mungu hawezi kufanikiwa. Hata hii production unaona sijui Killy na Cheed wametoka. Sasa hivi hataki kusaini release letter. Wakati yeye aliposhuka airport alilalamika pale. Alilalamika, oh, uchafuni, hataki kunipa release letter mpaka nikaenda kwa rais, Rais Magufuli ndo akaingilia kati, nikapewa release letter baada ya kuzuia leo wewe mbona hutaki kutoa release letter? Tayari mkataba umeandikwa pale. Wale Cheed na Killy wamekubaliana hawachukui zile milioni 10. Wanataka wapewe hatimiliki ya nyimbo zao zote. Yeye asaini pale kwa sababu mkataba wake ulikuwa wale Killy na Cheed walivyoingia Konde Gang walikubaliana. Wao wakivunja mkataba wanalipa bilioni 1. Lakini Konde Gang ikivunja mkataba watalipa milioni 10. Wale Cheed na Killy wakasema sisi hatutaki milioni 10. Hiyo milioni 10 baki nayo. Wakaenda Basata pale wakaongea tunataka hatimiliki ya nyimbo zetu na digital platform zetu zote. Mwanasheria wao kaenda pale akakubali. Karudi wakakubaliana wakasema sawa, tumekubali milioni 10 hatutoi, tutawapa nyimbo zao zote. Umeandaliwa mkataba mpaka leo hivi ninavyokuambia hawajasaini. Mwanasheria wao wasaini. Sasa nikajiuliza, ulivyotendewa wewe wakati ule na Mwambino na wao waende kwa rais, rais akuzuie airport? So